Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Tefazulu wa Habari 254, na kama kawaida Habari 254 itabaki kuwa kisiwa cha burudani, nembo ya mabingwa. Sasa siku ya leo Rais William Ruto alikuwa katika maeneo ya Kimalel, gatuzi la Baringo, ambapo alikuwa katika mishe fulani ambayo huwa anaita auction ama goat auction, pale ambapo wananadi mbuzi, na ni mishe ambayo imekuwa ikifanyika kila mwaka. Sasa marais huwa wanazuru sehemu zile na kuhakikisha kuwa wametangamana na wananchi na wale ambao wanauza ama wananadi mbuzi. Sasa kuna ishu ambayo imewacha Wakenya vinywa wazi pale ambapo maafisa ambao wanamlinda rais ambao wanajulikana kama security details wa Rais William Ruto wakiwasuta waandishi wa habari. Sasa kwenye video hii jamaa huyo ambaye anaaminika kuwa ni mmoja wa walinzi wa Rais William Ruto anawasukuma sukuma waandishi wa habari na kuwasuta kuwatoa katika sehemu ambayo Rais William Ruto yupo. Sasa video hii imezua hisia mseto. Wakenya wanajiuliza maswali kibao, inakuwaje, sababu zipi ambazo zinapelekea jamaa huyu ambaye anaaminika kuwa ni maafisa wa polisi kuwasuta ama kuwafukuza waandishi wa habari katika sehemu zile, na ni nini wanaficha? Kuna wengine ambao wana argue, wanasema kuwa maybe wanahofia usalama wa rais, kwa maana ukiangalia vizuri kuna zile pembejeo ambazo maafisa wa usalama wa rais huwa anaweka kuhakikisha kuwa rais yuko sawa zaidi, yani they don't take chance. Lakini hii ukiangalia vizuri, hawa ni waandishi tu wa habari ambao walikuwa wanapiga mishe zao, walikuwa na kamera, lakini ile hali ya kukosea pia hawakukuwa na vitambulisho ama zile badges ambazo zinaonyesha kuwa hawa ni waandishi wa habari. Maybe hiyo ndio ilipelekea huyo afisa wa usalama wa Rais William Ruto kuwasuta ama kuwatoa katika sehemu zile. Kwa hiyo imeleta mjadala pevu miongoni mwa Wakenya ambao wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na video hii na sababu ambazo zilikuwa zinapelekea afisa huyu wa polisi wa Rais William Ruto ama bodyguard wa Rais William Ruto kuwafukuza ama kujaribu kuwadhibiti waandishi wa habari katika sehemu zile na kuwazuia kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile unaweza tuambia unajisije kutokana na video hii ambayo imekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii na watu wanaiongelelea. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Moja kwa moja kwa Nubian Hut, chumba cha wenzetu Nubian Traditional Hut. Karibu sana Your Excellency, akikaribishwa na waimbaji wa Kipokot, kina mama wetu waimbaji wa Kipokot, karibuni sana.